Na wiki chache tu baada ya serikali kuzindua bima ya SHA na kusisitiza kwamba Wakenya wajisajili ili waendelee kupata huduma za afya, kauli mseto zimetolewa na Wakenya wakilalamikia bima hiyo. Phoebe Mwakera na Skola Malemba kutoka vijiji vya Tanzania na Sikujua huko Voi wamesitisha matibabu yao kwa ukosefu wa fedha baada ya bima ya NHIF kutolewa licha ya kuwasaidia. Mwanahabari Hezron Kimari na taarifa hiyo kamili kutoka Voi.
Nje ya mji wa Voi ni mtaa wa mabanda wa Tanzania na Sikujua. Tunapatana na Nelson Jumwa akitayarisha chakula huku mkewe mgonjwa akilala bila matumaini baada ya kukosa dawa kwa wiki 2. Sikujua tunampata Foib Mwakera, mgonjwa wa spina bifida, naye anatatizika na matibabu.
Hali niko nayo sasa ni kupumua, inanisumbua katika hali ya kupumua, na niko na madawa ambayo haya madawa ni tembe aina 7, na hizi tembe kwa kila tembe moja ni shilingi 100, na nikinunua, daktari aliniambia nitakuwa nachukua dawa ya kila dawa ya mwezi mzima.
Yaani watu hawakuelewi, stigma. Yaani ukisema unasikia hivi, mtu anaona nilikuwa nikienda chooni na kaa 1 hour ndio itoke yenyewe, lakini after hizi operation mbili mimi sahi siwezi empty my bowels vizuri.
Dawa hizi nilienda jana nikienda kuulizia katika chemist ambaye ni ya karibu. Dawa hizi niliambiwa ni shilingi 10,000 kama unavyozitazama. Na 10,000 kwa sasa nikajiuliza nitatafuta chakula ama nitatafuta dawa.
Kulingana na familia hizi, huduma za afya zilikuwa nafuu walipokuwa wakitumia bima ya NHIF hadi pale serikali ilipozindua bima ya SHA ambayo hadi sasa haijaanza kutumika. Hali hii imewaachia mateso, kwani hawana pesa za kwenda hospitali ama kununua dawa.
Hospitali ya Moi imekuwa ikinisaidia kununua dawa kutumia kadi ya NHIF. Lakini tangu hiyo roll out tarehe 1 imekuwa ngumu sana, manake siwezi nunua hizi dawa unavyozitazama kutumia kadi. Hizi dawa ni ghali mno, hata wakati mwingine nikajiuliza kwani hili jaribu lilitoka wapi kuingia kwa nyumba yangu.
Sasa mimi ni mtu wa kuona specialist. Hapa Moi naonaga physician ama surgeon ama gynecologist. Sasa nikienda pale naambiwa nilipe 200 ya kuona daktari. Alafu sasa nikiona daktari akinituma lab nalipa cash.
Kuna dawa ziko kama wiki 2 sijapata hiyo dawa, na kuna dawa nyingine hata naelekea kumaliza mwezi, na nikiwa naelekea kumaliza mwezi kuna dalili huwa nazisikia.
Kama ulivyomuona huyu mama, hali yake imedhoofika sana. Alikuwa ni mama mwenye mwili, lakini ukimwangalia mwili wake umebakia mifupa mitupu. Mpaka wakati mwingine usiku halali, analala akiwa ameketi, amekaa kwa kiti tu.
Sababu daktari aliniambia nisiporukisha madawa nikizingatia hali yangu itarudi sawa.
Kwa sasa Skola na Foeb wataendelea kutegemea wasamaria wema kuwapa fedha za kupata matibabu hadi pale bima ya SHA itakapoanza kufanya kazi na kuruhusiwa watumie. Aidha, kukosa dawa wiki 2 kwa Skola Malemba na Foeb Mwakera kumeendelea kudhoofisha afya zao. Hezron Kimari, KTN News.
Tukisalia kwenye taarifa sawia, katibu wa huduma za afya ya umma Mary Muthoni.